Ni siku nyingine tena tunakutana katika mlolongo wa vipindi vyetu vya uleaji wa vifaranga, somo ambalo ni pana sana na linahitaji ujifunzaji wenye kuzama ndani zaidi ili kumpa mfugaji muda wa kuchekecha na kuyafanyia kazi yale yote aliyojifunza. Katika siku ya leo tunaendelea kuangazia uleaji vifaranga wa umri wa siku 7 mpaka siku 14. Jambo moja la kuzingatia unatakiwa ufahamu ni kuwa chaneli hii iko maalum kwako wewe mwenye ndoto ya kufanikiwa kupitia ujasiriamali wa ufugaji wa kuku, na nakuhakikishia ukiwa nami hautokuwa mfugaji mbabaishaji. Hapana. Kuku Village tuko hapa kukupika na kukuandaa kuwa mfugaji mkubwa wa kuku kuanzia 500 mpaka 100,000 na kuendelea. Na jambo la msingi unatakiwa kufahamu, Kuku Village inakusaidia kutimiza hilo kupitia vipindi vyetu tunavyovirusha mara kwa mara. Pia tutakuwa na wewe karibu zaidi kupitia magrupu yetu ya Kuku Village. Na haya yote tunafanya kuhakikisha tunakutrain na kukuandaa kuwa mfugaji mkubwa kabisa. Hilo ndilo jukumu letu kwako. Kama unavyopitia mitandaoni na kuona wafugaji wa nchi nyingine wakiwa wanafuga kuku maelfu kwa maelfu, fahamu hilo linawezekana, na ninakuhakikishia ndoto hiyo lazima uitimize. Naomba uniamini. Na kama haujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo, kwani sitaki kukupoteza katika safari hii nzuri ya mafanikio tuliyoanzisha mimi na wewe. Na kwa kusubscribe utakuwa umepata mlolongo wa vipindi vyetu moja kwa moja pindi vitakapokuwa vimewekwa. Karibu. Somo letu la leo ni mwendelezo wa somo lililopita lililokuwa linazungumzia uleaji wa vifaranga wa siku 1 mpaka 7 hatua kwa hatua. Kama haujaitazama, unaweza kuitazama kwa kubonyeza suggestion link inayojitokeza hapo juu. Ibonyeze, itakupeleka moja kwa moja. Na ninakushauri hivyo ili utengeneze mtiririko mzuri wa masomo ambao utakusaidia katika ufugaji. Siku ya 7 ni siku ya kuwapa vifaranga wako chanjo, ila maandalizi yake huwa hayaanzi siku hiyo ya 7. Hapana, huwa yanaanza siku ya 6, ambapo vifaranga huwa hawatakiwi kupewa dawa ya aina yoyote ile kwa masaa 24, na hii ina umuhimu wake. Umuhimu wake ni katika kuisaidia chanjo itakayotolewa iwe na nguvu na isikutane na dawa aina yoyote ile. Jambo la kukufahamisha tu unalotakiwa kufahamu, chanjo huwa ni vimelea vya magonjwa vinavyotolewa kwa kuku ili kumsaidia kumkinga na ugonjwa husika, na vimelea hivyo huwa ni vimelea vya ugonjwa husika, ila vimeandaliwa katika hali ya kutengeneza kinga kwa kuku, ili kuku huyo akikutana na maambukizi viweze kumlinda. Sasa kifaranga akiwa na dawa mwilini mwake, uwezekano wa vimelea hivyo vya chanjo kuathiriwa huwa ni mkubwa zaidi, hivyo husababisha kutokufanya vizuri katika kumkinga kifaranga husika. Na unachotakiwa kufahamu tu ni kwamba chanjo zote huwa ni hai, ndiyo maana huwa zinaitwa live vaccine. Yaani maana yake ndani ya kile kichupa huwa kuna vimelea vyenye uhai. Wewe utaona ni kama kidonge, ila ni viumbe hai hivyo. Na kwa kuongezea tu ni kwamba unashauriwa visiwekwe katika hali ya barafu, yaani chanjo isigandishwe, kwani kwa kufanya hivyo huwa inapoteza ubora wake, na ikiachwa katika joto pia huwa inapoteza ubora wake. Na muda sahihi wa kuwachanja kuku wako ni wakati wa asubuhi kabla jua halijachachamaa, yaani saa 1 mpaka saa 5 asubuhi, na jioni baada ya jua kutulia. Haishauriwi kuchanja kuku wakati wa jua kali, sio salama kwa uhai wa chanjo hizo. Hivyo basi ni muhimu sana kutambua sifa hizi. Siku hii ya 7 unatakiwa uiandae kwa kuwapa vifaranga wako chakula peke yake bila kuwapa maji. Na ukifanya hivyo, waache wakae bila maji ila chakula peke yake kwa muda wa masaa 2 mpaka 3. Kisha wawekee chanjo ya kwanza ambayo ni chanjo ya kideli au Newcastle. Wakati vifaranga wako umewapa chakula peke yake muda huo wa masaa 2 mpaka 3, Hebu utumie kuwatafutia hiyo chanjo ya kuwapa. Kwa kukumbusha tu, kuna aina mbili za chanjo hii ya Newcastle, ambapo ipo chanjo ya kuwawekea kwenye jicho na ipo nyingine ya kuwawekea kwenye maji. Unachotakiwa kufahamu tu ni kwamba chanjo zote ni sawa na sahihi. Tofauti yake huwa ni katika upatikanaji na unafuu kwa mtumiaji. Hapa namaanisha kuwa ni rahisi sana kuchanja vifaranga wako kwa kutumia chanjo ya jicho kama vifaranga wako ni wachache, ila vifaranga wako wakiwa ni wengi, zoezi hilo huwa ni gumu na lenye kuchosha zaidi, kwani chanjo hii huhusisha ukamataji wa vifaranga ili kuwawekea chanjo hiyo jichoni. Sasa shida huja pale katika ukamataji, ambapo vifaranga wakiwa wanakimbia kimbia ili waweze kukamatwa, wanaweza kulaliana, hivyo kuwanyima hewa walioko chini na hatimaye kufa, na hii ikitokea itakuwa ni hasara kwa mfugaji. Changamoto nyingine, vifaranga huwa hawatakiwi kusumbuliwa sumbuliwa, kwani hupata stress, hivyo kuathiri katika ulaji na ukuaji. Ila chanjo hii uzuri wake, ukishawekea vifaranga hakuna tena kusubiri kama utakavyokuwa umewekea katika chanjo ya maji. Pia katika kuchanja chanjo hii hakuna haja ya kuwanyima maji vifaranga kwa muda wa masaa 2 mpaka 3 ili kuwatengenezea kiu. Faida ya chanjo ya kuweka kwenye maji huwa ni rahisi sana kuwapa, kwani huchanganywa katika maji tu, kisha kuwapa na kusubiri muda ufike, kisha utoe maji ukayamwage. Pia inaweza kuwahudumia kuku wengi kwa muda mfupi, hivyo kuokoa muda. Ila hasara zake ni pale utakapozidisha muda wa kuwawekea maji yenye chanjo vifaranga wako, kwani hubadilika na kugeuka sumu, hivyo kuwaua hao vifaranga. Hivyo unachotakiwa kufahamu ni kwamba chanjo hiyo inatakiwa ikae kwa muda wa saa 1.5 mpaka masaa 2 tu na si vinginevyo. Baada ya hapo unatakiwa kuimwaga chooni, na tunafanya hivyo kwani ukiweka hovyo hovyo hugeuka sumu na kuathiri hao vifaranga. Baada ya kuwapa chanjo, ukishamaliza wawekee maji ya kawaida yasiyokuwa na kitu chochote ndani yake. Wape hayo maji kwa siku hiyo na kesho yake pia. Ila kesho kutwa yake ndo unaruhusiwa kuwapa vitamini au dawa yoyote kama kutakuwa na dalili za ugonjwa. Angalizo, kama vifaranga wanaonyesha dalili zozote za kuumwa, usiwape chanjo, ila hakikisha unawatibu kwanza, wakishapona ndo wape chanjo. Na madhara ya kuwapa kuku chanjo wakiwa wagonjwa huwa wanakufa, yaani kitendo chako kitageuka kuwa tiketi ya kuwasafirisha kuelekea kufa. Kwa siku ya 8 na 9 mpaka 12, endelea kuwapa vitamini na maji safi na salama pamoja na chakula. Ila kwa siku ya 13 unatakiwa kuwapa maji yasiyo na kitu chochote ndani yake. Hii inafanyika ili kuwaandaa kwa siku ya 14 ambapo ni siku ya chanjo ya gumboro. Na utaratibu wa kuchanja chanjo hiyo ni ule ule uliotumia katika kuchanja chanjo ya kideri. Jambo la muhimu hapa na la kuzingatia, kama una uwezo kwa siku hizo 14 za mwanzo unaweza kuwapa vifaranga wako chakula cha starter iliyoandaliwa viwandani. Kwa nini nasema hivi? Utafiti niliofanya kwenye vyakula vyetu hivi vya kujitengenezea huwa vina changamoto sana kwa vifaranga, kwani pumba na matirio mengine huwa hayaweki katika hali ya usafi, pia yanakuwa na bakteria wengi sana. Ndiyo maana kuna watu huwa wakiwapa vifaranga chakula utakuta wanakufa hovyo wao bila kujua sababu huwa ni nini. Wakati mwingine huwa vina sumu na bakteria wanakuwa wamepitiliza, hivyo kuwaathiri vifaranga na kuwapelekea kufa. Kwa hiyo umuhimu wa chakula cha kiwandani huwa kimetengenezwa kitaalamu na kuwekewa viondoa sumu na bakteria, hivyo kuwa safi zaidi na salama kwa vifaranga wako. Pia unaweza kuendelea kuwapa chakula ulichotengeneza baada ya wiki 2 au mwezi, ila kama chakula chako unazingatia hayo ya kuweka asidi na toxin binder na vitu vingine vinavyosaidia kupunguza madhara ya sumu na bakteria, haitakuwa na shida kama utaweza kuwapa, wapatie tu. Kama vifaranga wako wataonyesha dalili ya kuumwa hapa katikati, usisite kuwapa dawa, kisha wakipona ndio endelee na kuwapa chanjo. Jambo moja la kusisitiza unatakiwa kufahamu ni kuwa katika kipindi hiki vifaranga wanakuwa wamechangamka sana, hivyo ni rahisi sana kuungua kama utatumia chanzo cha joto chenye uwazi kwa juu kama jiko au chungu, na ni vyema kuziba. Pia katika kipindi hiki vifaranga wanakuwa machachari sana, kwani ndo kipindi ambacho wanakuwa wameshaota mabawa, hivyo kuanza kurukaruka na kuanza kupenda kulala juu. Na kwa tabia hiyo huwa wanaruka na kukaa juu ya vyombo vya chakula na maji, na kwa wakati mwingine usipokuwa makini wanaweza kujisaidia mpaka ndani ya chakula au maji. Na kushauri chonde chonde usiruhusu hiyo hali litokee, kwani wakifanya hivyo maji hayo yakichafuliwa na kinyesi na wengine wakanywa, huambukizwa magonjwa kirahisi mno, hivyo kusababisha vifo vingi vya ghafla kama vifo vya typhoid, uharo mweupe, kipindupindu pamoja na coccidiosis. Bila shaka naamini umepata elimu bora kabisa na ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine isipokuwa Kuku Village. Na kwa kulitambua hilo, hebu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe iliyoko hapo chini, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Kuku Village. Kwa maswali, maoni, ushauri, mapendekezo, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani Kuku Village ni zaidi ya shule.